Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukiendelea kujibisha masuala yenu, suala linasema mume akiwa mraibu wa miraa, akienda kazini akija husema hakufaulu, au akatoa 100, pesa nyingi zikaenda kwa starehe zake, ni vipi? Ni hivyo alivyofanya ambavyo kinyume na sharia. 100 haitoshi hata la yeye kutaka la kununua miraa. Miraa si shilingi 100, pengine awe katika jamaa wa mungokaa waweza kupacha hata kwa shilingi 20, lakini kivyovyote itakavyokuwa, iweje pesa nyingi kwenda kwa starehe zake mume, kisha huku aache 100? 100 hutosha nini jamani? Wala hawezi kusema shukuru kwa hiyo 100 uifanyie tadaruku. Kushukuru kwa lazimu, na atanshukuru Mola wake kwa hayo macheso alionao kwa wewe, macheso unaonchesa mwana wacho. Lakini wewe binti, fanya shauri, akiweza abaki nawe kikamilifu, hakuweza utokane naye kwa wema. Mungu akutolee badali ya kukupa zaidi ya 100, na yeye umwombe Mungu antoe kwenye jangwa hili la kupeleka pesa mingi kwenda kwa nyasi na kufaidisha wengine. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Shekhe, posa juu ya posa nyingine ni vipi kisheria? Naam, posa juu ya posa nyingine, dhahaba jumhurul fuqahai, wameenda kwa msimamo jamhuri ya watu wa fiqhi, ila anna alkhitbata ala alkhitbati haramun, kwamba posa juu ya posa nyingine ni haramu. Mtu ameposa na wewe ukaenda ukaposa hapo hapo. Idha husila rukunu ila alkhatibi alawwal, kukipatikana kuthubutu kule kuposa kwenye mwenye kuposa wa kwanza, wa kwanza aliyeposa kukathubutu kwamba nkikweli ataka kuoa kwa ile posa, basi ni haramu mwingine kwenda kuposa hapo. Ndiyo maana ya kuposa juu ya posa juu ya posa nyingine. Lima rawa Abdullah ibn Umar, kwa hadithi aliyopokea Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, amesemaje Mtume? La yakhtubu ar-rajulu ala khitbati ar-rajul, asipose mtu juu ya posa ya mtu mwingine, hatta yatruka al-khatibu qablahu, mpaka aache yule aliyeposa kabla yake, achilie mbali awe hataki tena. Au yaadhana lahu al-khatibu, ama ule aloposa kwanza akamruhusu yeye huyu kuposa kwa mara pili, kwa kuwa yeye ameairi. Kwa nini? Lianna fiha idhaan wa jifaa, pana maudhi na pana na ugumu wa mtu kumfanyia mwenzake, wa khiyanatan, na khiana, wa ifsadan ala alkhatibi alawwal, na ufisadi, uharibifu kumuharibia wa kwanza aliyeposa, wa iqa'an liladawati baina nnas, na ni kuchia uadui kati ya watu. Hiyo hilo la uadui sisi hutefutana, pasipokuwa na uadui husimamisha uadui ili chucheche tu, hailipatikane na hilo. Wa haqa Nawawi alijma, amepokea Imamu Nawawi ijma ala anna an-nahya fil hadithi litahrim, kwamba katazo hili la Mtume katika hadithi tuliyotafsiri yamaanisha uharamu wa kufanya hivyo. Wal ilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Suala lingine linasema, mume amemwacha mkewe, kisha mume asitoke nyumbani, akae hapo na mtalaka wake mpaka akafa, mke huwa anaeda ama mke kuwa naeda ama kutokuwa naeda, mume akintaliki mkewe, mke afaa kukaeda hapo pa mumewe. Na ikiwa talaka ni at-talaqu raj'iyya, Basi alazimika akae hapo hapo kwa mume, na mume ataweza kulala naye kitanda kimoja, na kabla ya kumaliza eda lake la talaka aweza akamrudia kwa kumwambia sasa nimekurudia, ni mke wangu, ama kwa kumgeuza kitandani kwa kumfanya tendo, huwa tayari kwa mujibu wa vitabu vyetu vya kisharia kwamba kwa mwanamke huwa asharudi kwa mumeo. Lakini akikaa mpaka eda likiisha, huwa ni haki atoke kwenye nyumba ya mume ende zake kwao. Kukaa hapo kutakuwa kukaa kinyume na sharia, kwa sababu eda limemalizika. Na akitaka kumregea huwa kwa ndoa mpya kwa masikizano mengine, maadamu eda limeisha. Sasa ndugu yangu uliuliza, ikiwa talaka ni talaka ya kwanza ama talaka ya pili, uko katika eda kisha mume akafa, basi lile eda la talaka hugeuka likaunga eda la kufiwa, tena ataanza mwanzo kwa urajihi ya maneno ya fuqaha na ulama wetu. Ama kukikaliwa tu mpaka eda likiisha, huwa kwafanywa mambo ambayo ni kinyume na sharia. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine, je, shekhe, yawezekana kumposa aliye na eda kabla ya eda kuisha? Fala yajuzu tasrihu bi khitbati almu'tadda, haifai kuweka uswaraha uwazi wa posa ya mwanamke mwenye eda, tena min talaqin, eda la talaka, bisababi khul'in au ghairihi, kwa sababu ya khulu ama sababu nyingine. Qala fi Mughni almuhtaj, asema katika Mughni al-Muhtaj Sharh al-Minhaj min kutubi Shafi'iyya, ni katika vitabu vya wafuasi wa Imamu Shafi. Wala yahillu tasrihun limu'tadda baina, haifai kuweka uwazi uswaraha kwa mwenye eda ambaye ni baina, kanat au raj'iyya, ama eda liwe la raj'iyya. Eda la raj'iyya baina ni ile talaka tatu na raj'iyya ni ile talaka moja mbili. Bitalaqin, kwa talaka, au fasqin au mautin, halifai hilo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, ni nini hukmu ya mke kuhama nyumba na hamtii mumewe kwa sababu ya kuoa mke mwingine? Hilo huwa la makosa sana ndugu yangu, kwa sababu vitabu vya kisheria vinatuambia fal aslu annahu la yajuzu lilmarati, msingi asili ni kuwa haifai kwa mwanamke an takhruja min baiti zawjiha, kutoka kwenye nyumba ya mumewe, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake, isipokuwa kwa ruhusa yake. Hatta walau kana zawju asiya, hata kama mume ni asi, au muqassiran fi baadhi alwajibat, ama akawa una taksiri katika utekelezaji wa mambo ya wajibu yanayowajibika yeye kumfanyia mke. Fa in kharajat duna idhnihi, mke iwapo atatoka nyumbani bila idhni ya mume, kanat asiyatan nashizatan, atakuwa ni asi tena nashiza, alotoka katika taa. Na maadamu amefanya uasi huo na kutoka katika taa, tasqutu nafakatuha, nafaka zake, chakula chake kinapomoka. Mke mume hana haki ya kumlisha wala kumshughulikia kwa lolote. Wayathamu bidhalika, tena atapata dhambi. Tatham, mwanamke atapata dhambi kabisa kufanya hivyo, kuamua tu kutoka na kuhama bila ya idhni, eti kwa kuwa ameoa mke mwingine. Kuoa mke mwingine ni dini, kuoa mke mwingine ni sharia, lakini sharia zifaazo kutekelezwa namna itakiwavyo, si kuoa mke mwingine akakutesa. Na ikiwa wateseka, kuna namna ya ufuatiliaji, si kubumburuka tu moja kwa moja. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.